Tunataka kuwa timu ya kwanza kushinda ama kupata point 3 away. Nimetaja msimu uliopita tulipoteza points zilikuwa ni away, lakini msimu tumeenda tukajaribu tukachukua point 2 ugenini. Sasa inakuonyesha tu wenyewe timu yetu inaenda vile inafaa. Ya kwanza nashukuru sana vijana wamekuwa wanajituma sana kwa mazoezi na niko sure sana tuko ready game yetu dhidi ya Mara. Changamoto ni hizi wiki tatu hatujacheza ama tumekuwa tunafanya mazoezi, kumekuwa na jeraha, manake wachezaji kama wanne wako kwa jeraha na daktari amekuwa na wa assess. But nimefurahi sana Masai amerudi, manake pia alikuwa ni mgonjwa. Alafu na pia Brian Ochieng pia amerudi kwa defense. Alafu na pia Raila alikuwa na knock na amerudi. But bado tunaangalia Matthew Tegisi, manake last 2 days haja train, aliingia kwa shimo aka sprain ile ankle yake, na tunaangalia tuna assess hiyo injury yake kama bado iko sawa, then tutakuwa naamua kama anacheza ama atakuwa anacheza. So ni ile sitaki kumharakisha, manake Matthew tukijua yeye ndio top scorer wetu sasa hii, na kama tutakuwa tunamkosa then naweza sema itakuwa ni pigo kubwa sana kwetu, manake ni yeye ndiye amekuwa anatufungia. Lakini pia hiyo nafasi yake kuna wachezaji wale watakuwa wanachukua hapo hivyo. Ni ile tu pia sitaki kumharakisha ili hajapona vizuri alafu nimchezeshe game ya Mara, manake unajua tena Wednesday tuna game. So hizo ni vitu naangalia sana na wachezaji wanajeraha na wale wagonjwa. But
Tunaona kwamba mechi ya mwisho na Posta Rangers hamkucheza. Je, unahisi kwamba itatatiza wachezaji wako kidogo?
yeah, manake ukiangalia tangu hiyo mechi yetu hii kuchezwa hatujacheza friendly yote na hatujacheza ligi yote. Kwanza itakuwa ile ni catch up, kitu sikuwa nataka. Manake unapata timu nyingi zimecheza mechi 4. Sisi tu ndio tumecheza 2 na maybe Police na Gor Mahia. So najua wakati tutakuwa tunaikiwa hizi mechi zitakuwa zinafuatana sana. Na hiyo ndio kitu nataka sana ku avoid. In terms of naweza sema continuity, tumekuwa na break sana. Kumekuwa na international break, then game yetu na dhidi ya Posta haikuchezwa. So wachezaji wangu pia unapata ile continuity ama match fitness kidogo nafikiri tutakuwa tunaikosa. But hiyo si hoja, manake tumekuwa tunafanya mazoezi vizuri na hakuna siku maybe tumekatiza mazoezi, maybe tu Sunday tu peke yake ndio tu kufanya mazoezi. So nimekuwa na wachezaji wengi pamoja, na nikisema wengi ni wachezaji karibu 18 peke yake. Na hao wachezaji 18 najua watakuwa wanatusukuma dhidi ya Mara. So sina wasiwasi yote.
Nimeona kwamba wachezaji wako wanacheza vizuri, na tukiangalia michezo ambayo Mara Sugar wamekuwa wakicheza tangu ligi iweze kuanza, wamecheza vizuri. Na je, wewe unaona kwamba itakukosesha usingizi before uweze kucheza? Alafu tuna huenda ikakisiwa kwamba mechi ambayo mnaenda kucheza na Mara Sugar huenda ikakosa mashabiki, na tunajua kwamba mashabiki pia vile vile huchangia kikubwa kwa timu kuweza kushinda katika mechi.
No, mpaka sasa nimekuwa na drill wachezaji wangu kucheza bila mashabiki. Whether ni home ama away. Na ni kitu sahihi wako experienced wanaweza handle. Hii nafurahi sana. Then unapata Mara tu vile umesema, manake sasa hii ndio mpinzani wetu wa karibu. Wamekuwa wanafanya vizuri. Nafikiri wameshindwa tu game moja na wakadraw hizo zingine. Then nyumbani wameshinda game zao. Nafikiri wameshinda game zao home. So hii itakutuonyesha tu tukienda Mara tukicheza nao itabidi tujikakamue sana, wachezaji wajitume. Alafu na pia zile nafasi tumekuwa tunapata kama za kufunga tuzitumie. And then Mara pia kitu nimeona ni wazuri sana kwa hizi mpira za kufa, set pieces. So ni ile tu tusiwaachie, tusikuwe tunafanya fouls karibu na goli yetu, na pia tusiwapatie nafasi. Manake unajua timu kama hizi yenyewe ukiwapatia nafasi wachukue opportunity wafunge, then inakuwa ni shida. Lakini kitu sana sana nimekuwa nafanyia kazi kwa timu yangu ni ukiangalia game zote mbili tumecheza, because mi huwaga naambia wachezaji wangu kila game tuna learn. Game zote mbili tumecheza, Dhidi ya Bidco tulianza kufunga mapema sana na wakakuja wakakomboa second half, na ilikuwa ni second half imeanza. So ni ile tu nataka tunakuwa imara wakati mechi imeanza na wakati mechi inaenda. Mpaka sasa nimekuwa na drill wachezaji wangu kucheza bila mashabiki eh? Whether ni home ama away. Na ni kitu sahihi wako experienced wanaweza handle hii, nafurahi sana. Then unapata Mara tu vile umesema, manake sasa hii ndio mpinzani wetu wa karibu eh. Wamekuwa wanafanya vizuri, nafikiri wameshindwa tu game moja na wakadraw hizo zingine, then nyumbani wameshinda game zao, nafikiri wameshinda game zao home eh. So hii itakutuonyesha tu tukienda Mara tukicheza nao itabidi tujikakamue sana, wachezaji wajitume, alafu na pia zile nafasi tumekuwa tunapata kama za kufunga tuzitumie. And then Mara pia kitu nimeona ni wazuri sana kwa hizi mpira za kufa, set pieces eh. So ni ile tu tusiwachie, tusikuwe tunafanya fouls karibu na goli yetu, na pia tusiwapatie nafasi, manake unajua timu kama hizi yenyewe ukiwapatia nafasi wachukue opportunity wafunge, then inakuwa ni shida.
Kwa majina naitwa Brian Michira. Mi ndo assistant captain. Tuko makapteni watatu, mi ndo watatu. So tumeanza ligi poa, tulianza na point moja, tukaenda tena tukapata point moja yenye ni muhimu sana kwa venye tumeanza. So pia yeah, tume prepare fiti hii wiki, so tunaenda tu kwa win. Hata kaa mafans hawatakuwa wao tupea sana morale, lakini sisi tutajisukuma hadi tupate hizo points tatu.